Nina ushuhuda. Shalom, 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 shalom. Nina ushuhuda. Shalom, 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 shalom. Nina ushuhuda. Tumeelewa eh? Si tumeelewa? Kama music now. One, one. Shalom, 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 shalom. Nina ushuhuda. Shalom, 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 shalom. Nina ushuhuda. Shalom, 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 shalom. Nina ushuhuda.
Fungua kinywa chako mwadhimishe Bwana. Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako Baba yatimizwe. Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako
Lakini kama haukai katika msingi wa neno na kuangalia na Mungu inasema nini juu ya maisha yangu, juu ya familia, juu ya watoto, haitakuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi kumekuwa na msemo kwamba ndoa zote ni mbaya. Mimi sijaolewa na sitakuja kuwa na ndoa mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina uhakika ninaposema hivi sijisifu.
Advance nilikuwa naumwa sana, yani hata sijui naumwa nini, pressure, yani na umri wangu na mwili wenyewe ulivyo mdogo, lakini bado na pressure na magonjwa ya nini na nini. Mama akasema hama hiyo shule, nikawa mimi sitahama, lakini sasa sielewi nini cha kufanya. Na sio kama nilikuwa sisali, nilikuwa nasali vizuri tu. Basi ikaja kipindi ikafika, nikakutana na rafiki yangu mmoja akaniambia, hivi Ana, unakirije kwamba wewe ni mgonjwa? Hata kama unaumwa, kwa nini unasema mimi naumwa? Wewe hauwezi kuumwa, ila tu ni mwili unadanganya, kwa sababu Yesu alishamaliza yote, alishasema imekwisha, imekwisha magonjwa. Alipokuwa anapigwa, alipokuwa anaumia, alikuwa anasema ana ni mzima, ana haumwi, anapigwa fimbo nyingine, anaumia tena, anapigwa ubavuni, anapigwa taji ya miiba. Alikuwa anachukua magonjwa yangu, alikuwa anachukua kila kilicho kibaya na kuniacha mimi huru, kuniacha bila magonjwa, kuniacha bila mahangaiko, bila mahuzuniko. Lakini unakuta kuna mtu ameokoka, anaenda kanisani, anasali, lakini kwa sababu tu hajui neno, anasema mimi naumwa, anasema mimi ni mgonjwa kabisa. Unachokikiri ndicho ambacho kitatokea katika maisha yako. Ukikiri ugonjwa, utakuwa mgonjwa. Ukikiri udhaifu, utakuwa udhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida inaanzia wapi? Hatujui neno la Mungu. Hatujui Mungu anasema nini juu ya maisha yetu. Sio rahisi Kalebu kusema kwamba tutaitamalaki nchi, itakuwa ni ya kwetu. Watu 10 wanakataa. Unasema wengi nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama hautaangalia hapa ndugu yangu, utateseka. Kadri unaendelea kumjua Mungu, Ayubu anasema kwamba mjue sana Mungu, yeye atakavyokuambia. Kwa kadri unaendelea kumjua Mungu, ndivyo jinsi maisha yako yanaendelea kubadilika kila siku, kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapozidi kuwa karibu na Mungu, yeye anakukaribia. Unapozidi kumtafuta, naye anakuwa karibu na wewe, anakusaidia, anakuwezesha. Unajua siri mbalimbali za Mungu za ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuwa na hekima, unakuwa ni mtu tofauti kama Kalebu alivyokuwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kalebu aliwekeza, sio kwamba alikuwa tu tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi hata kusoma neno hatupendi. Tunapenda tu kuombewa kila siku. Njoo nikuombee. Kila siku tutakuwa unaombewa leo, unapona. Unakaa wiki moja mbili mwezi, unarudi tuombewe. Tunaombewa. Tunakaa.